Inatarajiwa kutoa taarifa kuhusu unyakuzi wa ardhi yenye thamani ya shilingi milioni 100 katika kaunti ya Machakos. Na sasa mtazamaji, nataka tuelekee mjini Machakos ambapo tume hiyo inatoa taarifa kwa vyombo vya habari.
Naam, asante sana bila shaka mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos ambapo tume ya EACC bila shaka inafanya kikao na waandishi wa habari kutoka katika kaunti za Makueni, Machakos na Kitui. Na bila shaka katika mafunzo ya leo ni jinsi ya kuweza kuripoti na kutoa taarifa ambazo zina uhakiki na usahihi wanaporipoti kuhusiana na masuala ya ufisadi na masuala mengine hapa nchini Kenya. Na kufikia sasa ni kwamba bado kikao hiki kinaendelea, na wakati wote kutoka sasa tunatarajia kwamba tume hii itaweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, ambapo walikuwa wamezungumzia swala nzima la kipande cha ardhi ambacho kinasemekana kuwa na zaidi ya shilingi milioni 100. Na kwa sasa ningependa kuzungumza na Bwana Eric Ngumbi ambaye ni kutoka katika tume hiyo ili aweze kutufahamisha mengi zaidi. Je, kipande hiki cha ardhi kiko wapi na haswa ni masuala yapi na status ya Lower Eastern ni ipi kwa upande wa ufisadi? Karibu.
Asante sana. Tume ya EACC hivi leo iko katika kaunti ya Machakos ambapo tumekutana na wanahabari kutoka Lower Eastern, Makueni, Kitui na Machakos na Nairobi. Na haswa mkutano huu ni mafundisho na kuwafanya wanahabari wawe na ule uwezo wa kuripoti visa vya ufisadi kwa njia ambayo inafaa. Kaunti hii ya Machakos pamoja na zile zingine Makueni na Kitui ni baadhi ya zile kaunti ambazo zimekumbwa na ufisadi. Kwa hivyo tume ya EACC itaweza kuangazia hali ya ufisadi katika eneo hili, na vile vile wanahabari watatembelea mojawapo ya zile assets ambazo tume imeweza kurecover kutoka kwa wezi, na mahali ambapo tunaelekea hivi sasa ni kipande cha ardhi zaidi ya ekari moja ambayo value yake ni zaidi ya milioni 100. Ni kipande ambacho kilikuwa kimenyakuliwa na wezi, mahali ambapo hivi sasa majaji wa mahakama kuu huku Machakos wanaishi, lakini tume imeweza kuokoa kipande hicho na ikarudisha kwa umma. Vile vile tume ya EACC inaendelea na uchunguzi katika sehemu hii wa kurudisha vipande vingine vya ardhi ambavyo vimeibiwa, na hivi sasa mali ambayo iko kwa mikono ya wafisadi ikiwa ni aina ya mashamba katika eneo hili ni zaidi ya milioni 900, ambapo tayari tushaweka kesi kule mahakamani na tutaweza kuwapatia habari zaidi kuhusu hiyo. Lakini ni vizuri kujua kana kwamba baadhi ya vile vipande ambavyo vimekuwa grabbed ni pamoja na makazi rasmi ya OCPD wa area hii, vile vile sehemu ya ardhi ambayo ndiyo ina host prison pia imekuwa grabbed. Zile title ziko kwa mikono ya watu binafsi ambao walinyakua wakiwa wanashirikiana na corrupt land officials. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya yale mambo ambayo tutaweza kuangazia katika area hii.
Naam, asante sana Bwana Eric, kwa sababu ya muda utaniruhusu tuweze kuendelea na taarifa zaidi, na nikimalizia tu hapa nina mwandishi wa habari moja tu azungumze dakika moja, niambie vipi umepokea matukio, imekuwaje?
Haya, kwa majina yangu naitwa Brenda Mwende, mimi ni mwandishi wa habari kutoka Kitui, na ni hafla ambayo tumeweza kujuana vizuri na wale wafanyikazi wa EACC na kwamba tutaweza kufanya kazi pamoja. Wameweza kutuelimisha ni mpaka ambao tunafaa kufika tunapofanya kazi na wao ama wanapofanya ule uchunguzi. Kwa hivyo kuna yale ambayo journalists wanafaa waangazie na kuna yale ambayo hawafai kuangazia kwa kuwa uchunguzi bado unaendelea. Na ni hafla nzuri sana kwa waandishi wote wa Kitui, Machakos na Makueni, na asante sana.
Na mwana mwenzetu kutoka Kitui hapo basi akipambanua kwa upana zaidi. Basi mimi nikuwarejesheni studioni, umeweza kusikia kwamba tayari ardhi ambazo zimeweza kunyakuliwa ni pamoja na ardhi ya magereza mjini Machakos na makazi rasmi ya OCPD wa Machakos. Mimi ni Nicholas Mbai, narejesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Asante sana Nicholas Mbai, tukipokea moja.